Eliza, unasema alionewa vipi? Wewe umeona nini?
Unajua mashabiki wa Simba wana matatizo ya afya ya akili. Hapa walipo ndo wapangaji wa matokeo. Tangia tarehe 1 Yanga na Simba wamecheza dabi, Simba amecheza mechi moja tu ya ligi. Umeelewa? Ambayo amecheza dhidi ya Singida. Yanga ni mechi ya 5 kama sio ya 4 anacheza. Kwa hiyo mimi nilichokiona kwa wachezaji wa Yanga, moja ni fatiki ya wachezaji wa Yanga iko chini. Ndio kitu ambacho nimekigundua. Pili, kama unavyojua wachezaji wa Yanga ambao huwa hawapati nafasi mara kwa mara, leo wamepata nafasi. Kwa hiyo mawasiliano baina ya wachezaji wa Young Africans ambao huwa wanaanzia benchi na wanaoanza, wanaoanza ni wachache sana. Utamkuta kuna Diarra, Pacome na nani mwingine na Max Nzengeli, wachezaji watatu ambao huwa wanaanza direct kwenye kikosi na Mudathir Yahya, si ndio? Lakini wachezaji wote waliobaki ni wachezaji ambao huwa wanaanzia benchi. Wachezaji watano ndio wanaoanza. Kwa wachezaji 11 wa kikosi cha kwanza, wachezaji 6 hawakuwepo kwenye kikosi first 11. Sisemi hivyo kwamba nionekane kwamba najitetea kisa tu hatujapata matokeo. Maelewano ya wachezaji wa Young Africans ambao huwa wanaanzia benchi na wanaoanza ndo hayakuwa rafiki uwanjani. Pia kama unavyojua, siwezi kuzungumzia kwamba TRA ni timu ambayo haina wachezaji wazuri. TRA ni timu ambayo tangu msimu jana ni timu ambayo kwanza ilitufunga mechi ya kwanza. Umeelewa? Na leo wameshindwa, unaona wameshangilia sare. Ni kama hawa marafiki zao hawa Simba. Simba walishangilia sare. Mpaka leo Simba wanapiga paredi la sare ujue. Wamepata wenzao, wanaenda kupiga paredi la sare. Lakini yote kwa yote sisi tunachoshukuru, tunamfuata Mtibwa nyumbani kwake ambapo uwanja ni Dodoma. Tunaenda kucheza naye mechi siku ya tarehe 22. Bado tuna safari ya kufanya, bado tuna kazi ya kufanya kuhakikisha tunatafuta alama tulizozidondosha, kwa maana ya alama 8 tulizodondosha kwenye mechi 4 za sare, tunatakiwa tunazifight kuzipata kwenye mechi zilizobaki. Mechi zilizobaki tunaanza na Mtibwa ambaye tarehe 22 tunamfuata kwenye uwanja wake wa nyumbani pale Dodoma. Kwa hiyo mimi nashukuru mechi imeisha salama, sidhani kama kuna majeruhi. Mwalimu ameona makosa yako wapi na wapi akaparekebisha au akafanyie kazi kwenye viwanja vya mazoezi kuhakikisha anaunganisha wale wachezaji ambao wanaanzia benchi siku zote na wanaoanza, kuhakikisha anaitengeneza chemistry ambayo itaenda kubato dhidi ya Mtibwa, kuhakikisha inatafuta pointi 3. Hilo ni swala tunamwachia mwalimu. Swala lingine ni kazi ya TFF, bodi ya ligi, waache utaratibu wa upangaji wa matokeo. Upangaji wa matokeo unaonekana kwenye hizi mechi za sasa hivi. Na sema upangaji wa matokeo kwa nini? Simba alikuwa acheze na TRA siku ya tarehe 13 kama sikosei, mechi yake ikaahirishwa kutokana na uwanja kujaa maji. Although ni sahihi kwa sababu kisheria inatakiwa iwe hivyo, si ndio? Lakini sheria hiyo hiyo inatakiwa mechi ichezwe kesho yake saa 4 asubuhi, kwa sababu hata msimu uliokwisha Young Africans hilo tatizo lilimkumba dhidi ya JKT kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Uwanja ulijaa maji, mpira ukawa udundi. Kilichotokea, mechi ikaahirishwa ikachezwa kesho yake saa 4. Young Africans ile game wakatoka bila bila dhidi ya JKT. Umeelewa? Sasa tunauliza kwa nini Simba mpaka sasa hivi hajacheza mechi yoyote ile ukiacha mechi aliyocheza dhidi ya Singida? Kama sio upangaji wa matokeo ni nini? Je, tukizungumza kwamba wanapanga matokeo watuone sisi tunazungumza sana? Je, tukizungumza kwamba ratiba ya Young Africans mpaka sasa hivi Yanga amecheza mechi takriban 4 ambazo baki to baki masaa 72 hayajakamilika. Leo unazungumzia Young Africans amecheza dhidi ya TRA kwenye uwanja wa Arusha pale. Ametoka kucheza na Azam siku ya tarehe 15. Tarehe 15 mpaka leo tarehe 18 mida hii ni masaa yalikuwa 68. Kwa sababu ili yakamilike masaa 72 ni mpaka ifike ule muda ambao Young Africans alicheza dhidi ya Azam kwa maana ya saa 2:30. Umeelewa? Why sa Azam yeye alicheza tarehe 15. Yeye ndiye anayekamilisha masaa 72 na masaa mengine juu. Umeelewa? Kwa sababu anacheza kesho tarehe 19. Umeelewa? Kwa nini Yanga acheze leo? Umeelewa? Kwa hiyo ratiba wanayoipanga TFF na bodi ya ligi, why wanawakandamiza Yanga? Na ni kwa nini Yanga peke yake ndo kacheza? Mbona jana sijaona hata timu yoyote ambayo iliyocheza ligi? Hayo ndio ninayokuambia, ndio upangaji wa matokeo unaoendelea. TFF wanahusika, bodi ya ligi wanahusika, Simba wanahusika.
Mpaka na Simba wanahusika.
Wanahusika Simba.
Wanahusikaje?
Simba anahusikaje? Kwa nini hajacheza mechi yoyote ile? Kwa nini aligomea mechi?
Kipindi tunatoka tarehe 1, tarehe 5 Simba alitakiwa acheze na Coastal Union. Why hakucheza?
Lakini bodi ya ligi haikuainisha hii.
Nimeuliza swali bado hujanijibu. Tarehe 1 Yanga alicheza na Simba dabi. Tarehe 5 Yanga alikuwa anacheza na Singida. Simba alikuwa acheze na Coastal Union. Kwa nini Simba hakucheza mechi dhidi ya Coastal Union?
Pengine bodi ya ligi itakuwa inajibu zuri kwenye hili.
Ndio upangaji wa matokeo wenyewe huo sasa.
Sasa Simba anahusikaje hapo?
Lakini ulimsikiliza Boimanda alitoa kauli hivi karibuni kuhusu hiki ambacho pengine watu wanakuwa na lawama.
Yani nani anahusika? Boimanda.
Boimanda alieleza vizuri tu kwamba ratiba hii imepangwa kulingana na timu zile zilizokuwa zinashiriki kimataifa, hivyo zilikuwa zina michezo mingi ya vipolo, ndo wakafiksi ratiba kwa ajili icheze michezo hii. Lakini
Kwa nini mpaka sasa hivi Simba ana viporo vitatu, Young Africans hana kiporo? Labda ana viporo vya mechi mbili kuwafikia kina JKT kwa maana ya mechi 17 18. Kwa nini Simba hakushiriki kimataifa? Azam hakushiriki? Singida hakushiriki?
alishiriki.
Yanga hakushiriki? Kati ya walioshiriki michuano ya kimataifa, kwa nini Simba peke yake ndo ana viporo vingi? Upangaji wa matokeo. Ndio maana nakwambia TFF, bodi ya ligi, Simba waache uhuni kwenye mpira wetu. Na ninachokiomba FIFA waingilie mpira wa Tanzania, kuna upangaji wa matokeo unaendelea. Basi
Kwa ratiba kwa upande wa Young Africans kuwa ngumu kiasi hicho ni upangaji wa matokeo moja kwa moja.
sio kwamba kwa Young Africans naweza nikasema ni upangaji wa matokeo, kwa sababu nani ambaye sasa hivi ni title contender kwenye ubingwa?
Young Africans
Jana kuna mechi yoyote ilichezwa ya ligi?
hakuna mechi yoyote iliyochezwa.
Kwa nini haikuchezwa mechi yoyote ya ligi jana? Jana ilikuwa juma ngapi?
Jana ilikuwa Jumanne.
Jumamosi. Jana ilikuwa Jumanne. Kwa nini mechi yoyote ile haijachezwa ya ligi? Juzi kuna mechi yoyote ilichezwa ya ligi? Jumatatu. Kuna mechi yoyote ya ligi ilichezwa? Kwa nini? Yaani kwa nini ni Young Africans? Ndio mnatakiwa mjiulize na nyie. TFF, bodi ya ligi na Simba waache uhuni. Basi nimemaliza.
Tuishie hapo tu Eliza, turudi tena kwenye mchezo. Vipi performance ya mwamuzi?
Nani?
Mwamuzi.
Mwamuzi mimi sijaona alipokosea. Ya, mwamuzi alikuwa correct. Ya.
Red card kwa upande wa TRA ilikuwa
Ilistahili kozi alikuwa na kadi ya njano. Ya.
vipi
Amenyanyua mguu na alikuwa na kadi ya njano akaamua kuadhibiwa.
kwa upande wa goli ambao amelifunga Mwanengo ambalo mwamuzi amelingamua kama offside?
Ni clear offside. Halina makando kando, ile ni offside.
Kwa upande wa Young Africans wamepata majeruhi kadhaa kwenye eneo la kiwanja. Tunamuona Israel Mwenda ameenda nje kwa ajili ya majeruhi, lakini Dube Mpumelelo naye pia hali ilikuwa sio nzuri. Pengine unazungumziaje hiki ambacho kimetokea?
Ni viatu vinavyoendelea kupigwa dhidi ya wachezaji wa Young Africans.
Ukiwa na maana gani Eliza?
Wanaendelea kufanyiwa rafu wachezaji wa Young Africans kwa 100% kuhakikisha wanatolewa wale wachezaji ambao ni regular starter na wenye performance na wenye uwezo wa kuamua matokeo muda wowote, ili waweze kukaa nje kwa muda, Young Africans yaendelee kusare. Huo ni mpango mkakati huo umeandaliwa.
Nani alaumiwe kwenye hilo?
Nani alaumiwe? TFF na bodi ya ligi. Kwani ninachokizungumza uelewi?
Yaani TFF
Wewe, haiwezekani. TRA alikuwa acheze lini na Simba? Tarehe 14. Sio tarehe 14. Mpaka leo ni tarehe ngapi?
leo ni tarehe 18.
Tarehe 18. Kwa nini hajacheza mechi yoyote ile hapo? Maana yake yeye ndio maana umeona TRA walikuwa vizuri kwenye fatiki. Umeelewa? Muda wote walikuwa na spidi. Wachezaji wa Yanga tangu mpira umeanza, unaona kabisa wamechoka. Umeelewa? Kutokana na ratiba kuwa sio rafiki. Yaani wewe kwenye mpira unaweza ukayadharau yale masaa 4 au 5 ambayo yalikuwa yanaenda kukamilisha masaa 72. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku ni kitu kidogo kwako, lakini ni kitu kikubwa sana kwa wachezaji na benchi la ufundi kwenye engo ya kupanga mikakati ya kuiendea mechi inayofuata.
Hii inaashiria nini kwenye ligi kuu ya NBC mara baada ya bingwa mtetezi kudondosha alama leo pia? Wanasema kwamba suluhu ama sare huwa zinapenda kubebana bebana. Ukianza kwa suluhu zinakuwa zinafuatana fuatana. Hii inamaanisha nini kuelekea kwa bingwa mtetezi?
Tusubiri, kwa sababu bado Young Africans ndio title contender kwenye ubingwa.
Tuangalie majeraha kwa upande wa Young Africans. Walitoa ripoti wachezaji kama wanne wameenda majeruhi, wengine watakosa wiki 3, mwingine atakosa wiki 2. Pengine nini ambacho mnaweza kasema kuelekea kwenye michezo mingine?
Mimi nadhani ni kuwaombea tu wachezaji wote waliopata majeraha, kuhakikisha wanapona kwa uharaka ili waweze kurecover kuendelea kuitumikia klabu ya Young Africans.
Vipi ushindani mchezo ujao?
Ndio nimekwambia tunaenda kucheza na Mtibwa, tunaenda kupambana kuhakikisha tunazichukua alama tatu ambazo tumedondosha kwenye michezo mingine iliyopita.
Unaonaje washindani pia?
Washindani gani?
Washindani ambao wako chini yako. Ambao wako chini yako baada ya kupoteza alama mbili pale Sheikh Amri Abeid.
Wale timu hawana. Mle timu hamna. Yanga yani wale pale wanashinda kwa matatizo ya marefa. Kwani Simba dhidi ya Singida, Singida hakustahili penalti mbili? Mbona sisikii wachambuzi wakilizungumzia hilo kwa upana? Lakini ingekuwa upande wa Young Africans ungesikia mpaka leo lingekuwa linazungumziwa. Waache uhuni, wachambue mpira. Na natarajia hata hii hapa issue ya Simba kutocheza mechi dhidi ya TRA ingekuwa ni Young Africans ungesikia mpaka leo linajadiliwa. Sisi hatulalamikii ratiba, tunalalamikia kwa nini ratiba sio rafiki kwa upande mmoja. Yaani hii ligi Young Africans peke yake ndiye anayecheza. Kama kuanzia Jumatatu hamna timu iliyocheza, Jumanne hamna timu iliyocheza, Jumatano leo ndo amekuja kucheza Young Africans. Yaani timu nyingine zile zenye viporo ziko wapi?
Simba atakuwa na mchezo kesho dhidi ya Pamba Jiji kule Mwanza.
Sasa huyo lolote baya limkute, hainihusu timu yake.
Roho yako ni mbaya kwao.
Yaani hiyo mimi ninachokuambia kwenye mechi ya kesho, kakae kwa umakini uifuatilie. Ni mechi itakayokuwa na madudu mengi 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 dhidi ya mwamuzi. Wamezulumiwa Pamba, wamepewa penati ya Simba wa mchongo kusudi tu ashinde. Niko pale nimekaa.
Shukrani sana Eli.
Karibu tuendelee kupiga na ya Morocco na Senegal.
Twende na Morocco na Senegal.
Ehe. Sasa hapo ndo pazuri. Hapo kwa Morocco na Senegal hapo nawapa 100% CAF kwa maamuzi walioyafanya, kwa sababu timu ikifanya makosa ni lazima iadhibiwe kisheria. Afrika ama Tanzania, yani Afrika kwa ujumla, tumekuwa na tabia za kibusara busara sana. Na hizi busara, iko siku kuna timu zitakuja kurumbana, watashindwa kuzitatua. Umeelewa? Kwa nini nasema hivyo? Mechi ya Morocco dhidi ya Senegal finali, kuna situation ambazo zilitokea. Umeelewa? Lakini watu wengi wanaichukulia Morocco kwamba hakustahili au amependelewa kutokana na kwamba anachukiwa na bara zima la Afrika. Umeelewa? Lakini mimi unapokuwa unanichukia wewe au nikichukiwa mtaani hapa Kinondoni, haimaanishi kwamba kama mimi nina haki nisipewe haki yangu. Umeelewa? Walichokifanya Senegal siku ile ni utoto na ushamba ambao huwezi kukuta timu ambayo ina wachezaji walio machua kimataifa wanafanya vitu kama vile. Na ndio maana hujamuona Sadio Mane akiwa ametoka uwanjani. Yeye ndiye aliyekuwa anawasisitiza wachezaji kurudi uwanjani. Umeelewa? Lakini wengine wote na kocha wao alishinikiza timu kutoka uwanjani. Wakaenda hadi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wakaenda wakakaa, si ndio? Dakika 10 mpaka 15 mpaka 20 zilipita. Kisheria ukiondoa timu uwanjani, refa anamaliza mpira, si ndio? Refa alitumia busara bila kujua kanuni na sheria zitakuja kumwadhibu. Na mimi nililisema kwa sababu nilikuwa humu humu naangalia mpira, umeelewa? Kwamba hiki kilichotokea leo kwenye fainali ya Morocco na Senegal kitakuja kuleta sintofahamu hapo mbele, kwa sababu Senegal hajastahili kuwa bingwa. Umeelewa? Yaani alivyorudi uwanjani ni kama alirudi kucheza bonanza. Bonanza lenyewe au mazoezi ni kama mazoezi na niyaite mazoezi ya Boca Juniors na River Plate, dabi ya pale Argentina. Ile dabi huwa inajaza mashabiki uwanjani. Yaani hata kama ni mazoezi, wao mashabiki huwa wanajaa. Kitendo cha Senegal kutoa timu kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ni wamedharau mchezo, wamedharau mamlaka za mpira na sheria zake. Umeelewa? Kwa hiyo pale ndipo mpira ulipoishia. Kwa hiyo sasa mwamuzi alikuwa, yani yeye alitumia busara bila kujua kwamba itakuja imgharimu. So hiyo hiyo sheria imewaadhibu Senegal. Umeelewa? Unajua kila mtu anayefanya tukio kwenye mpira umekosea, ni lazima uadhibiwe, haijalishi utaadhibiwa leo au kesho, kwa kuchelewa au kwa kuwahi. Hakimu Ashraf kaadhibiwa uongo. Yule nani Gueye, anaitwa Gueye, Gana Gueye, umeelewa? Ambaye ndo team captain wa Senegal, si ndio? Anacheza Everton, umeelewa? Yule pia kaadhibiwa, umeelewa? Kuna mashabiki kutoka Senegal. Taifa la Senegal limeadhibiwa kwa ajili ya mashabiki, umeelewa? Kwa sababu hawawezi kujua shabiki moja moja wa Senegal, umeelewa? Taifa la Senegal limetozwa faini kwa ajili ya kile ambacho mashabiki wake walikifanya, umeelewa?
So Morocco hakuwa na kosa. Sasa niambie timu kama timu ya Morocco ilikuwa na makosa gani? Haikuwa na kosa, umeelewa? Tayari mpaka hapo kitendo cha Senegal kutoa timu, kudharau mechi ni makosa tayari. Kisheria wanahitaji kuadhibiwa na adhabu yake kama sheria inavyosema na kanuni kwamba ukitoa timu uwanjani ili hali mechi bado inaendelea, unapokwa alama 3 na ubingwa. Kafu wamekosea?
Kwa hiyo warudishe kombe.
Yaani kisheria Kafu wamekosea? Yaani nyie mnataka zitumike busara? Busara hizi ambazo ziko hapa Tanzania kila siku watu wanalia, ndio mnataka zitumike kwenye michuano ya kimataifa. Baadaye tukienda tukiadhibiwa tunaanza kulalamika kwamba sikustahili. Tunatakiwa tuache hizo, tusimamie kanuni na sheria za mpira ili mpira wetu tuweze kukua kimpira, mpira wa halali na sio huu mpira wa uongo uongo. Wao wanashangaa eti miezi miwili imepita. Nigeria alipewa pointi 3 dhidi ya Libya airport. Nigeria alipewa pointi 3 akiwa airport. Kwani alikuwa uwanjani? RS Berkane hajapewa pointi 3 dhidi ya USM Alger. Si mnajua kuna mkanganyiko dhidi ya nani, Morocco na Algeria. Kilichofanyika pale kilikuwa nini? Si mambo ya kisiasa. Umeelewa? Si aliadhibiwa USM Alger pointi 3, si alipewa RS Berkane akaenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Sasa kama timu imefanya kosa, ina kila sababu ya kuadhibiwa. Yaani inatakiwa iendane na adhabu ambayo sheria inasema. Umeelewa? Hakuna sheria ambayo inasema kwamba goli likikataliwa na refari eti opponent mwingine, eti mpinzani aliyenyimwa goli apewe pointi 3. Haipo hiyo sheria. Sheria ya kumpatia opponent pointi 3 ni ifuatayo. Umechezesha mchezaji ambaye sio wa kwako. Yaani kisheria sio wa kwako. Hiyo ndiyo sababu inayopelekea wewe kupokwa alama au ubingwa. Hujafika uwanjani zaidi ya dakika 15 unapokwa alama 3. Umeelewa? Umetoa timu uwanjani, haijalishi refa atakurudisha na mechi ikaendelea. Umetoa timu uwanjani, unatozwa faini, unapokwa alama na ubingwa unanyang'anywa. Kwa hiyo CAF respect kwa kusimamia sheria.
Hii Simba wanaoihusisha na haya maamuzi ambayo yamefanyika CAF, wanaihusisha na kamati ya masaa 72 wakisema na wenyewe wanahitaji goli lao pamoja na alama 3.
Kanuni. Unajua mimi sio mimi ninayezungumza, kanuni ndio inayozungumza. Umeelewa? Simba wakituletea kanuni inayosema kwamba kamati ya masaa 72 ikihalalisha goli wapewe pointi 3, wakituletea hiyo kanuni wachukue pointi 3. Lakini mimi nakuletea kanuni inayosema kwamba timu ikitoka uwanjani kasusia mechi, kanuni hii hapa, aadhibiwe, apokwe alama, anyang'anywe ubingwa. Kanuni hii hapa. Sasa Simba kanuni hawana. Alafu unatakiwa utambue kwamba wale watu wana matatizo ya afya ya akili. Sasa mnazungumzia watu wenye matatizo ya afya ya akili.
Shukrani.
Karibu.